Also, I wish to register my gratitude to the church leadership for the invitation and to the pastor, our district pastor. I'm so grateful. Receive greetings from my twin brother Meshach. Do you receive the greetings? Thank you very much. Napatwa na wazo hukumu za siku za mwisho. Mimi mwenye dhambi tena mkosaji, jina langu limeandikwaje? Napatwa na wazo Why have you stolen my gods? Why have you stolen my gods? Ni kwa nini umeniibia miungu yangu? Why have you stolen my gods? Kwa imani tuweze kupata sala. Mfalme wa amani na Baba yetu tupendaye, tunasema ni asante wasaa huu mwema, ni wakati mwingine mufti adimu na wa kipekee tunakuja mbele zako ili unene nasi. Nitumie kama hapo awali liweze kushuka nawe uinuliwe, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Why have you stolen my gods? Why have you stolen my gods? Itakuwa fundisho ama mahubiri yetu mchana wa leo mafupi mno. Hivyo basi ningetamani sana uweze kumakinika mbingu inaponena nasi. Kitabu cha Wafalme wa Pili, msomaji, Wafalme wa Pili aya ya kwanza na mstari wa kwanza usome mpaka mstari wa pili.
Biblia Takatifu linasema, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu,
Ndio Ahabu alipoweza kufariki, ndio
Moabu wakawaasi Israeli.
Moabu wakaweza kuasi Israeli. Mstari wa pili.
Endelea na kusema, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani
Naam. Ahazia mfalme akaweza kuanguka. Soma.
katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe
Sasa taifa anapoweza kuugua anatuma wajumbe wake. Anawatuma wapi msomaji?
akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebub
Mfalme waende kwa mtu ambaye anaitwa Baal-Zebubu, mungu wa Ekroni.
mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu.
Ni jambo la huzuni mno tunapoona mfalme, mtu ambaye anafaa kuelekeza watu. Ni kama tu nchini mwetu tunasikia Githinji, ni kama nchini mwetu tunahuzunika sana. Tunaona mfalme ambaye alifaa kuelekeza watu anaweza kutuma wajumbe wake waende kwa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ekroni. Mfalme anaongoza taifa katika uabuduji wa sanamu, watu waweze kuabudu sanamu. Fundisho letu ni why have you stolen my gods? Why have you stolen my gods? Watu wengi zama hizi za mwisho, pia nasi tutasema hatuabudu miungu hata sanamu, lakini tunapokuja katika maisha yetu ya kawaida tunapata ya kwamba tuna sanamu katika maisha yetu. Huyu mfalme alipotuma wajumbe, wale wajumbe wakaweza kuenda wakiwa watu 50. Wajumbe 50, anasema wale soldiers 50 together with their captain. Na walipoenda kwa Eliya mfalme wa Mwenyezi Mungu, maanake Mwenyezi Mungu alikasirika mno, wale wote kikundi cha kwanza wajumbe 50 wakaweza kuangamizwa. Soma mstari wa 12. Waseme na nena maneno yangu. Wafalme wa Pili 1 mstari wa 12.
Biblia Takatifu linasema, Eliya akajibu
Inasemaje? Eliya mfalme na nabii wa Mwenyezi Mungu akajibu, ndio,
akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
ikiwa mimi ni nabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu,
na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze wewe na 50 wako.
ndio, ndio,
Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni
mara hiyo hiyo moto wa Mwenyezi Mungu ukatoka kutoka mbinguni, ndio.
ukamteketeza yeye na 50 wake.
Jambo la huzuni mno. Why have you stolen my gods? 50 wote wakaangamizwa. Na unapoteremka vile, sitaki tusome mafungu mengi kwa hisani ya wakati, tunasikia mfalme Alikuwa sijui ni kichwa gumu,